Kwa jina naitwa Projestus Evarist Rwegarulila, ni mkurugenzi wa Profa Foundation. Leo ninataka kuelimisha juu ya jamii staarabu. Jamii staarabu sio kipindi kigeni, maana siku za nyuma nilikuwa nikikitoa kupitia Radio Maria na baadaye nilikisitisha kutokana na ubize wa kazi. Lakini kwa sasa nimeamua kukirudisha tena baada ya kuona kwamba jamii yetu inahitaji kuelimishwa juu ya ustaarabu. Tunavyosema jamii staarabu tunamaanisha nini? Au tunavyosema ustaarabu tunamaanisha nini? Ustaarabu kwa kanuni au kwa falsafa zangu ni namna ya kumfikiria mwingine kabla yako. Unapokuwa unamwazia mwingine kabla yako, tunasema wewe ni mstaarabu. Kwa mfano, unakaribishwa chakula kiko mezani. Wakati unapakua chakula, unawaza kwamba mwingine anaweza kuhitaji. Kwa hiyo unapakua kiasi ili uweze kumwazia mwingine anayeweza kuingia kwa muda huo akahitaji kutumia chakula hicho. Hiyo ndiyo namna ya kustaarabika, namna ya kuitwa mstaarabu, kwa sababu unamwazia mwingine. Kwa hapa Tanzania, jamii bado inakosa vitu vingi vya ustaarabu. Si kwamba hawapendi, ila ni kwa sababu elimu ya ustaarabu hakuna. Kwa wale waliotoka wameenda nchi mbalimbali, wameiona dunia, tutaona kuna mambo mazuri ya kuiga ambayo sisi hapa Tanzania hatuna. Na kwa wengine utakuta kwamba hata anapoenda kuingia ndani ya ofisi au benki, akishashika kitasa cha mlango kufungua, anaangalia nyuma yake kama kuna mtu mwingine. Basi kama watu wapo nyuma yake, mmoja au wawili watatu, yeye atafungua mlango, atasubiri wote waingie, yeye awe wa mwisho. Sasa tukija hapa nchini, tunaangalia watu wakati wa kuingia kwenye daladala, ni wangapi wanasubiri mwingine aingie, kama sio kugombania na kuingia kwa fujo. La, kama nyumbani kuna gari, je, unakuwa kwanza kumfungulia mlango mwenzako au watoto? Au kisha fungua mlango ukapita, unaacha mlango, unamgonga yule anaingia. Kwa hiyo ni utamaduni wa aina fulani ambao tunahitaji kuiga na kuelimishana ili watu wote waweze kuwa wastaarabu. Na tunapoongelea ustaarabu ni jambo pana kabisa. Katika nchi yetu kuna mambo mengi ambayo tunalazimika kuyaona katika mtindo wa zamani sana, kwa sababu elimu ya ustaarabu haijapanuka. Tuchukulie barabarani. Barabara zetu kuna sehemu zingine zina signs, yani zile alama za kuonyesha utembee spidi kiasi gani katika barabara ile, lakini watu kwa ujeuri au nini hawazifati, aidha kwa kujua au kutojua. Sasa kufuata alama za barabarani ni ustaarabu. Usipofuata zile alama unaweza kusababisha madhara, ukamsababisha mwingine au ukaua viumbe wengine, kwa mfano magari au wanyama ambao hawana hatia. Kwa hiyo ustaarabu unatakiwa katika jamii. Ile jamii isiyo na ustaarabu utaijuaje? Utajua kwamba kuna mabango makubwa ya kuonya na kuelimisha kila wakati. Kwa mfano, kama eneo lile tunapaswa kupita kwa spidi ndogo, sisi watu wa pikipiki au watu wa magari, Ile alama ya kuonyesha speed limit ukuifata, baada ya mwezi mmoja utakuta tuta. Yaani unawekewa tuta kuonyesha kwamba wewe umeshindikana kwenye swala la ustaarabu. Kwa hiyo inabidi tutumie mekanizmu nyingine ya kukufanya wewe yani kama mnyama, yani unatoka kwenye ule ubinadamu wa kufuata sheria. Sasa tunatumia mekanizmu nyingine ya kukufanya wewe ufuate sheria kwa shuruti. Kwa nchi mbalimbali ambazo nimetembelea hamna matuta barabarani. Kwa nini nchini mwetu kumejaa matuta barabarani? Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba tumekaa kwenye jamii inayokosa ustaarabu. Hilo ni jambo moja kwenye swala la trafiki la barabarani. Lakini kwenye majumba yetu huko kuna kelele, kuna makelele ambayo si ustaarabu. Kupiga kelele si ustaarabu, kwa sababu katika jamii iliyostaarabika unamwazia mwingine kabla yako. Kwa mfano, najua mji wa Dar es Salaam ni mji wa biashara, labda hauna wafanyakazi wengi wanaoingia shifti mbalimbali, inawezekana, lakini kuna wale ambao wanafanya mahospitalini, anafanya usiku, akirudi mchana anahitaji kulala. Yule anahitaji hali ya utulivu ambayo hahitaji kelele. Wewe unapita pale na gari lako umeweka mziki wa sauti ya juu, au pikipiki umeweka mziki wa sauti ya juu, ni ukosefu wa ustaarabu. Na kwa tungeweza kuita sound pollution. Kama tulivyo na air pollution, tuna na sound pollution. Hili ni jambo ambalo bado ni geni, kwa sababu kuna watu hawahitaji kelele kabisa. Na bahati nzuri tuna vyombo vyetu vya kijamii, vya ustawi wa jamii, vinavyoelekeza kwamba ukitaka kupiga kelele nenda wapi. Ukienda uwanja wa Taifa kule ukapiga kelele tangia asubuhi mpaka jioni, hakuna atakaye kusema. Lakini ukaja kwenye jamii ambayo kuna watoto wachanga, kuna mtu kajifungua, mwingine ana mshono, au kuna sehemu ambayo watu wanahitaji kusikilizana, wewe unapiga kelele kana kwamba dunia yote ni ya kwako. Hiyo sio ustaarabu. Kwa hiyo jamii yetu inahitaji kukumbushwa na kuelimishwa kila wakati ili tuweze kupata jamii iliyostaarabika. Tugusie kwenye swala la familia. Labda kwa mfano, jamii iliyostaarabika, watu hawa wa familia wanakuwa kitu kimoja. Wakiamua kwenda kutembea, wanaenda wote. Wakiamua wote, baba na mama washiriki michezo ya vijana wao, washiriki furaha ya watoto wao. Kama watoto wameenda kwenye michezo, basi na wazazi wanaenda pale pembeni mwa uwanja, wanaangalia watoto wao wanachezaje. Huu ni ustaarabu, ni namna ya kushirikishana furaha, kwamba familia inashiriki furaha ya familia nzima. Sio baba afurahi peke yake, wala sio mama afurahi peke yake, wala si watoto wafurahi peke yao. Wote wanahitaji kufurahi kwa pamoja kama familia. Na hii inadhihirisha kwamba tunapokuwa tunatoka kazini wa baba, tufike nyumbani kwanza. Tukitaka kutoka kwenda kwenye matembezi, basi tuondoke na familia zetu. Huu utakuwa ustaarabu. Lakini utakuta mara nyingi baba akitoka anapitia huko, mama naye akitoka anapitia kwingine, mtoto katoka tuition naye anapita kwingine. Kwa hiyo unakuta familia inaparaganyika. Sasa huu sio ustaarabu. Ni vitu vingi vinavyotuonyesha ustaarabu ni kitu gani katika jamii yetu. Ni pale ambapo tunamuwazia mwingine kabla yetu. Waza kwamba je, sijui mwenzangu amekula, sijui mwenzangu ana furaha, sijui mwenzangu kabla ya kwako. Imagine baba ambaye labda ndo breadwinner, yani yeye anapata kipato kikubwa, akapata mshahara, akaweka pochi lake likawa nene, akatokomea. Sasa wale ambao wanamtegemea kama mama au watoto wao wanategemea yeye alete kitu, lakini hawamuoni. Jamani, huu ni ustaarabu? Huyu baba kweli anawazia familia yake kabla ya kwake yeye? Siku hizi watu wamehamishwa, wamepelekwa Dodoma. Unakuta Familia inabaki Dar es Salaam, kule akaweza kupata kipato. Je, ni haki kweli baba kule aweze kula kila kitu, chips, nyama, nini, wakati familia huko inakula dagaa? Ustaarabu uko wapi? Kwa hiyo tunaposema ustaarabu hapa tunamaanisha ni kumwazia mwingine kabla yako, kuiwazia familia yako kabla yako, kumwazia jirani yako kabla yako. Tukiwa ustaarabu, hata ugomvi wa viwanja utapungua. Kwamba fulani kaniingilia fulani, yani watu wanajenga, anataka hii amalize lote, Achukue lote liwe lake. Ubinafsi. Kwenye ubinafsi huwezi kupata ustaarabu. Nitawapa mfano. Kwa mfano, watoto wawe na njaa sana. Watoto walikuwa wanacheza saa 6, saa 7 hawajapata msosi, ukawaleta ukaweka senia la ubwabwa pale, watagombania kama kuku pale. Kunakuwa hakuna ustaarabu, kwa sababu kila mtu anataka ashibishe tumbo lake. Sasa tusiwe kwenye jamii ya aina hiyo, tuwe kwenye jamii inayojali mwingine kabla yako. Unamjali mwingine kabla yako, na hili ndilo nalotaka kulieneza katika jamii yetu. Tunahitaji ustaarabu wa hali ya juu katika jamii zetu. Maji, unakuta mtu yeye akishatumia yale machafu anatiririsha barabarani. Huu sio ustaarabu, kwa sababu unawazia kwamba wewe umeshamaliza shida zako, sasa yale mauchafu unapeleka mwingine atakao kanyaga, potelea mbali. Huu sio ustaarabu. Vyakula tunavyokula, matunda, Unavyotaka kumuuzia mtu tunda, je, unamchagulia lilo bora au wewe unawaza pesa tu? Mboga iwe mboga ya majani, wewe unawaza pesa tu. Je, unamchagulia kilicho bora kwamba atakayekula mboga hii afurahi na yeye na familia yake pesa? Na kuna hata restaurants zingine wanatumia bakuli kuchotea chakula. Yeye anaangalia pesa, lakini haangalii yule mwanaume aliyetoka kumwaga zege, kwamba ataweza kushiba. Yeye hajali. Huu sio ustaarabu. Hebu tuwe binadamu, tuwajali wengine, tuwafikirie kabla yetu. Hii ndo maana ya ustaarabu, na hii ndo nayotaka kila mmoja atakayesikiliza au kuona aweze kutambua kwamba yeye ana play part gani katika kueneza ustaarabu katika jamii yetu ya Kitanzania. Na natamani siku za usoni tuwe na jamii ambayo inamjali mwingine. Nchi nilizotembea utakuta wazee wale ambao hawana kazi, wanawapa kazi za kuvusha watoto kwenye zile alama za zebra. Wanawapa uniform, mbibi anakaa pale anasimamisha magari na analipwa kila mwezi, anapata walau chochote kwa kazi hiyo ya asubuhi kwa kuvusha watoto. Sisi hapa hatuna hiyo nani kwa wazee wetu. Wazee wetu nakuta kina mama wanafagia barabara, kitu ambacho huwa sikipendi, na sio kuwafanya kwamba tunawasaidia, hapana. Hizo ni kazi za mitulinga ambazo si sawa, lakini tungeweza kuwatafutia, kwani hizi alama za barabarani hizi nani zebra, sehemu ya kukatisha, sisi kwa nyingi jamani katika jamii ile. Kwa mfano barabara kama inapita eneo hilo, tafuta wazee wabibi wapewe uniform, wakae kila nani, akae moja moja, kilomita kama 30 pale, wakazi wa eneo hilo watakuwa wamenufaika, lakini walipwe kwa kuvusha watu, wae kusimamisha magari watu. Inawezekana. Huu ni ustaarabu. Tujifunze namna ya kuwajali wengine. Na vijana wetu ambao mnaendesha mapikipiki, magari, hebu tujaribu kuwafikiria wengine. Hiyo jacket, hiyo koti ulilovaa ilifue walau. Wewe unabeba abiria, koti lako ndo hilo hilo kila siku limejaa vumbi, huwezi kulifua, umemwazia abiria wako? Kwa hiyo hivi ndo vitu vidogo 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 ambavyo vinafanya jamii ifurahi na iwe katika hali ya ustaarabu. Kwa hiyo nawaomba wote ambao tutaangalia katika video hii Tuwe mara kwa mara tunajikumbusha, tuwawazie wengine kabla yetu. Asante sana kwa kunisikiliza.